Bwana, ni mwaka wa Simba. Huu ni mwaka wa Simba Sports Club. Wenyewe wanakuambia 2024-25 ni mwaka wao. Wanataka kurejesha Simba ile ambayo ilikuwa na makali kwelikweli na ilikuwa ikiogopeka karibuni kote Afrika kutokana na Simba ambayo ilikuwa tishio kwelikweli. Yoyote ambaye alikuwa akitia mguu ndani ya Msimbazi, yani yoyote ambaye alikuwa akiingiza mguu katika dimba la Benjamin William Mkapa alikuwa hatoki, na ndio ule msemo wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ulipozaliwa. Sasa Simba tumejua ya kwamba kuanzia siku ya jana wamekuwa wakitambulisha wachezaji ambao wamewastua watu wengi sana kutokana na profaili zao na vile ambavyo walikuwa wakitumika katika virabu ambavyo walipokuwa wakitokea. Mapema siku ya jana walimtambulisha Joshua Mutale, mmoja kati ya kiungo fundi kwelikweli, raia wa Zambia, mmoja kati ya mchezaji ambaye hakuna mwanamichezo ambaye amepinga na kusema ya kwamba hapa Simba wamelamba garasa. Lakini siku ya leo wakamtambulisha mmoja kati ya mchezaji fundi kwelikweli ambaye anatokea pale nchini Uganda, ambaye ametokea katika klabu ya pale Ghana, mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa pengine anakuja kuweza kuja kufanya mambo makubwa kwelikweli ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Steven anakwambia sio Steven Ngovi. Huyu anaitwa Steven Mukwala, mmoja kati ya wachezaji ambao Simba wamewatambulisha leo. Sasa kubwa ikufikia ya kwamba Simba wameweza kuporomoka mpaka bondeni kwa Madiba South Africa, kutafuta uwezekano wa kuweza kuinasa saini ya kiungo fundi raia wa Chile. Huyu mchezaji kutoka Amerika ya Kusini anazungumziwa kujiunga na Simba, lakini pia ukumbuke mmoja kati ya wachezaji ambao Mamelodi Sundowns wamewasajili kwa fedha nyingi kwelikweli mpaka kufanikiwa kujiunga na timu hiyo, miamba kwelikweli ya Afrika, miamba ya Afrika Kusini, Mamelodi Wasandawana hawa. Inajadiliwa ya kwamba bilioni 6 zilifanikisha Mamelodi kuweza kuchukua saini ya nyota huyo, kumtoa huko alipokuwa akicheza katika klabu yake ya zamani nchini Chile. Huyo ni mchezaji fundi. Ukisikia fundi, nadhani wengi wanaelewa katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika ambavyo walikuwa wakicheza, lakini pia wengi watakumbuka zaidi katika mchezo ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ukumbuke safari ya mchezaji huyu ambaye anawindwa na Simba alianzia maisha yake ya soka nyumbani kwao Chile, ambapo alijiunga na academy ya Cobreloa miaka 20. Hapo ndipo ambapo alianzia maisha yake ya soka, lakini baadaye akaribikia katika klabu yake ya kwanza ambayo alicheza ilikuwa ni Santa Cruz mwaka 2016, lakini mwaka 2017 akauzwa kwa euro 92 katika klabu ya Necaxa ambayo ipo nchini Mexico, huko huko Amerika, akauzwa kwa euro 90, lakini baadaye akarudi katika klabu yake ya zamani mwaka 2017 Septemba, katika klabu ya Santa Cruz akaenda kukipiga tena hapo, lakini baadaye akatimkia tena Mexico katika klabu ya Necaxa, moja kati ya klabu kubwa sana nchini Mexico. Lakini hapo akaenda kuuzwa katika taifa tena la Chile, akarudishwa tena kwa mara nyingine tena nyumbani kwao ambapo alienda kwa free transfer, yani alienda free mwaka 2019 Julai, akaenda katika klabu ya Magallanes akaenda kukipiga tena hapo kabla baadaye kutimkia MVD City Chonguo ya nchini Uruguay, ambapo Mamelodi Sundowns mwaka 2000 Julai 25 mwaka 2022 waliweza kutoa saini ya mchezaji huyo kwa euro milioni 2.90, fedha nyingi kwelikweli ambazo waliweza kumnunua mchezaji huyo. Sasa Simba inaeleza ya kwamba wanaitaka saini ya mchezaji huyo na mazungumzo yanaelezwa ya kwamba yanakwenda vizuri kwelikweli kati ya Simba na kiungo huyo. Na Mamelodi Sundowns inaelezwa ya kwamba wameridhia na Simba wameweza kufikia dau la kuweza kumpata mchezaji huyo. Kumbuke ya kwamba wekundu wa Msimbazi kwa sasa hivi wapo kwenye kipindi ambacho wanaijenga kweli timu yao. Unaweza ukaona vile ambavyo wanahaha na wako serious kwenye usajili. Unaweza ukasema ya kwamba kweli wekundu wa Msimbazi safari hii kuna kitu kikubwa wamekidhamiria, hasa hasa katika kuitengeneza timu yao. Huyo mchezaji ambaye Marcelo Alvan Allende ni moja kati ya wachezaji ghali, lakini pia wachezaji wakubwa kweli kweli ambao wanacheza ndani ya Afrika. Lakini pia unapozungumzia nchi ya Chile, ni moja kati ya mataifa makubwa kweli kweli katika ramani ya soka ya dunia, moja kati ya mataifa makubwa kweli kweli. Kwa hiyo unapoona mchezaji kama huyu ambaye Simba wanamtaka, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Simba safari hii wako serious. Kumbuka kwamba mahali alipozaliwa mchezaji huyo ni katika mji mmoja unaitwa Pudahue huko Chile, ambapo tarehe ya kuzaliwa ilikuwa tarehe 7 April mwaka 1999, na mpaka sasa hivi umri wake ni miaka 25. Kwa hiyo ni bado kijana mdogo ambaye bado ana nafasi kubwa ya kucheza mchezo wa soka, lakini pia bado ana muda mrefu kutokana na umri wake miaka 25, bado umri mdogo. Lakini pia unaweza ukaona ya kwamba Simba katika usajili huu wachezaji ambao wamewasajili wengi umri wao ni mdogo, miaka 24, miaka 23, miaka 25. Unaweza ukaona ya kwamba ni Simba gani ambayo inakwenda kutengenezwa msimu ujao kutokana na wachezaji ambao wanawasajili. Wanakuambia kwamba Simba mpya inakuja. Msemaji wa Simba Sports Club leo alikuwa akizungumza ya kwamba mrithi wa Chama amepatikana. Mrithi wa Clatous Chota Chama amepatikana. Pengine ndio huyo Marcelo Allende ambaye Simba wamemfukuzia kwelikweli, na sasa hivi inaonyesha ya kwamba wana asilimia kubwa ya kuweza kupata saini ya fundi huyo. Wanakwambia mwenyewe mshambuliaji hatari kwelikweli ambaye pengine Simba unaweza kujivunia katika mshambuliaji huyo, kiungo mshambuliaji matata kwelikweli. Pengine huyo ndo anaweza kuja kuwa mrithi ambaye atakuja kuwafuta machozi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba ambao wameumizwa baada ya mchezaji wao pendwa Clatous Chota Chama kuweza kuondoka katika timu hiyo miamba ya Kariakoo, miamba ya Tanzania, na kutumikia katika miamba mingine ya Tanzania, miamba ya Jangwani, Young Africans. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kutokana na hicho Simba ambacho wanakiwinda sasa hivi kumpata mchezaji mwenye thamani, kuwinda mchezaji mwenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 6 kutoka Mamelodi Sundowns, ambao wao wanaonyesha ya kwamba hawana mpango naye kwa sasa hivi na kuweza kutimkia Simba. Yaani kama Simba wakiongeza spidi na kama wanauhitaji, wanaweza wakafanikisha kupata saini ya mchezaji huyo fundi raia wa Chile. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea ndani ya Simba kuhusiana na mchezaji huyo fundi kwelikweli, lakini usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe ili uweze kuwa fans wa Battle TV kila wakati. Mimi niseme shukran sana, kana sisi upate vitu vingi zaidi.